Kiungo wa soka wa Villarreal na timu ya taifa ya Ghana mwenye umri wa miaka 32 Thomas Partey, ambaye aliwahi kucheza Atletico de Madrid na baadaye Arsenal, amepewa mashtaka mapya ya ubakaji nchini Uingereza, hatua ambayo imeongeza uzito wa kesi yake ya jinai inayosikilizwa mahakamani. Hivi karibuni mamlaka ya mashtaka nchini Uingereza imeidhinisha mashtaka mawili ya ziada ya ubakaji yanayohusiana na malalamiko ya tukio lililoripotiwa polisi kuanzia mwaka 2020 na wanawake wengine tofauti na waliokuwa wakilalamika awali. Mashtaka haya mapya yameongeza idadi ya wanawake wanaosemekana kuhusika katika masuala ya unyanyasaji dhidi yake kufikia idadi ya wanne. Mashtaka mapya yanayotokana na taarifa iliyowasilishwa kwa polisi mwezi wa 8 mwaka jana na uchunguzi mpya wa polisi umepelekea hoja hizi kuchukuliwa mbele ya mahakama. Kwa mujibu wa taarifa rasmi, tukio la madai ya ubakaji linasemekana kutokea mwaka 2020 kabla ya Partey kujiunga na Arsenal kutoka Atletico Madrid mwezi wa 10 2020. Hadi sasa Partey tayari amekuwa akikabiliwa na malalamiko ya ubakaji dhidi ya wanawake wawili na kosa la unyanyasaji wa kingono dhidi ya mwanamke mwingine ambayo inasemekana yaliendelea kufanyika kati ya mwaka 2021 na mwaka 2022 wakati akiwa Arsenal. Kwa kesi hizo, Partey alijitokeza mbele ya mahakama mwezi Septemba 2025 na alikana mashtaka yote akidai kutokuwa na hatia. Kesi kuu tayari imepangwa kuanza kusikilizwa mahakamani tarehe 2 Novemba 2026. Thomas Partey kwa sasa yuko nje ya kifungo chini ya dhamana yenye masharti makali. Masharti hayo yanamzuia kuwasiliana moja kwa moja na wanaomlalamikia na yanamtaka ajulishe polisi kuhusu safari yoyote ya kimataifa angalau saa 24 kabla ya kusafiri. Hali hii inaruhusu bado kuendelea na mkataba wake wa kucheza soka akiwa na klabu ya Villarreal nchini Hispania licha ya shinikizo la kisheria. Kama ilivyokuwa desturi katika mfumo wa sheria za Uingereza, kesi bado haijafikiwa uamuzi wa mwisho na Partey atakuwa na wakati wa kujitetea mbele ya mahakama. Kesi hii imevutia umakini mkubwa wa vyombo vya habari, mashabiki wa soka na wataalamu wa sheria kutokana na uzito wa mashtaka, sifa ya mchezaji na jinsi kesi za jinai zinavyohusiana na watu maarufu zinazoshughulikiwa na vyombo vya sheria.